Sasa jambo kubwa zaidi katika hili ni kuwasikiliza wanawachuoni wanasemaje. Mwanachuoni wa kwanza ambaye nitapenda nielezee kauli yake ni Sheikh Muhammad ibn Ali ibn Adam al-Ethiopi al-Harari, ambaye amefariki miaka ya karibuni. Alikuwa ni mwalimu kwa muda mrefu sana Darul Hadith al-Makkiyah, pia mwalimu ndani ya msikiti wa Makka. Huyu ni mwanachuoni, asili yake ni Ethiopia, ametoka Ethiopia na wazazi wake. Ni mwanachuoni mkubwa sana na ameacha athar katika ulimwengu wa Kiislamu. Miongoni mwa athari alizoziacha ni wanafunzi wakubwa na vitabu vikubwa. Tafuta vitabu vyake. Katika vitabu alivyoviandika yeye ni Al-Bahru al-Muhit al-Thajjaj fi sharhi Sahihi Muslim Ibn al-Hajjaj. Hiki ni kitabu kiko katika juzuu, chapa nilionayo mimi, kiko kitabu hiki katika juzuu 52. Kiko katika juzuu ngapi? 52. Nakutajia na bei yake, chauzwa 1,800,000 ndio bei yake. Sawa? Sasa tusiende katika mambo ya biashara, mambo ya bei. Tu ameandika kitabu kina juzuu 52, anasherehesha Sahihi Muslim kwa sharhi ambayo Allahu almusta'an. Wewe rejea some tu utaona. Ana kitabu kingine chaitwa Dhakhiratul Uqba Sharhul Mujtaba, ambayo ni sharhi ya Sunani An-Nasa'i, kina juzuu 45. Hiki kidogo kina takhfifu, chauza kama 1,200,000 hivi. Juzuu 45. Ni mtu wa zama hizi na amefariki hapa juzi tu mwaka huu rahimahullahu ta'ala. Sikwambii kitabu kingine Ithafu Talib, ambacho nasema natamani mimi ningekimaliza hiki kitabu. Anasherehesha Jami'u Tirmidhi, anasherehesha hii Dhakhiratul Uqba. Wanachuoni wameisifu, miongoni mwa hao ni Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Haijawahi kupatikana sharhi ya kitabu kama hiki katika zama hizi wala zama hizi zilizopita. Amekwenda kwa mwendo ule ule wa Al-Hafidh bin Hajar katika Fathu. Sheikh Muqbil amekisifu sana kitabu hiki. Sheikh Muhammad Adam, Sheikh Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi ni mwanachuoni wa Ethiopia, amefanya kazi kubwa sana. Ameishi Makka tangu akiwa, sikumbuki kwa umri gani, lakini alikuwa yuko Makka kwa miaka mingi sana. Baba yake vile vile na wengineo katika familia yake. Mwingine ni ammi yake, sikumbuki ni ammi yake au nani yake, yule Al-Harari ndiyo mwenye kitabu hiki Manahilu Ar-Rijal wa Maradhi al-Atfal bilabani madha Lamiyat al-Af'al. Alafu pia akakifanya talkhis kile kitabu ikhtisari, akaandika Muhannik al-Atfal. Lakini huyu bwana ana tafsiri inaitwa Hadaiqur Rawhi war-Rayhan min Rawabi al-Quran, kiko katika juzuu, sikumbuki na juzuu ngapi pale, lakini ameandika tafsiri yote ya Qur'an. Ukiangalia ni usra ya ilmu, familia ya kiilmu, lakini juzuu zake zile hazipungui juzuu 40 hivi, tafsiri ya Qur'an.